Secondary school. I'm sorry, sorry, sorry. Nikufa. Nikufa.
I saw signatures being appended. One of Amolo and another one of Ruto. There were two big signatures of this country. Those are the big signatures of the country. I wish those signatures were being appended on a paper that was going to reduce the fuel system for Kenyans to have to enjoy life.
Yes.
I wish they sat together and appended a signature on the program that is going to elevate the problem of SHA for people of Kenyans to get the better health system. I wish they were signing signatures that was going to release capitation to schools. You cannot tell us, and I want to say clearly, you cannot tell us that the two people uniting means uniting Kenyans. Kenyans are always united. As I talk today, Kenyans, we are not divided.
Yes.
We are united in grief. We are united in pain. We are united under the problem of SHA. The life we are going through has made us get united. We are very united. The signatures that were signed up there is about money na tumbo. That is all. What I want to tell Honorable Raila Odinga here is this. As he ages, let him age gracefully. Let him not attack CDF. I am not a person who will condone Raila Odinga to go on moving and attacking CDF, that members of parliament must be removed from CDF, that CDF must be removed and be taken to some devolved fund that, according to him, should be given to the county government. They don't know how people suffer. The students who learn from this bursary are the ones to tell you, my boy, my son, my girl cannot benefit from bursary. Cannot. That is what I want to say. If Raila Odinga is okay, maybe this is the last time they are having their butter and bread. Let them have them. There is a lot of opulence. How do you take 100 million shillings to one church and Kenyans have no fees? I am asking a simple question. You answer me. I am very honest. If you have actually 100 million shillings and you want to assist a church and you know we are hungry, Kenyans have no food, why can't you give them quietly so that we don't see? Because when I don't see it, it won't hurt me. Those are the kind of things we must. We are few Kenyans.
Hawezi toa wazazi kwa maana pesa ya CDF imesaidia wazazi zaidi kuliko kitu kingine hata Kenya. Hasa sisi Kabuchai, mbunge wetu kupitia kwa CDF amesaidia sana zaidi kuliko kitu kingine. Leta siasa kwa CDF wapotelee mbali.
Lakini nimebenefit kutoka Kabuchai kwa bursary. Mimi mwenyewe nimefanyiwa operation, sina mbele wala nyuma, lakini nashukuru sana mbunge kwa kunisaidia. Mtoto wangu sasa ataingia shule, ako boarding form 4. Nilikuwa nimelemewa, lakini kwa usaidizi wa mbunge wa Kabuchai, namshukuru sana kwa sababu mtoto wangu ataingia shule. Naomba serikali msitoe mambo ya CDF, msitoe, kwa sababu kuna wazazi wengine hatujiwezi, hata kama ni kidogo, lakini inatusaidia. Namwombea Mungu sana mbunge wa Kabuchai aendelee hivyo hivyo, na Mungu ampe nguvu na maarifa, asaidie wengine vile Mungu anatusaidia sisi.
Kwanza kabisa nishukuru serikali ya Kenya. Kwa majina yangu kamili naitwa Patrick Wetangula. Nishukuru sana serikali ya CDF ya Kabuchai kwa uongozi mwema na kutupatia hii bursary. Ni kwa sababu ya masomo yetu ambayo tunaimudu sasa hivi. Na kwanza kabisa ningependa kuambia wale ambao walikuwa wanapinga kwa sababu ya hii bursary, ningependa kuambia serikali kwamba haki wasitoe hii bursary ni kwa sababu ya mahitaji yetu ya shule.
Ni Phyllis Nasimiyu, mama ya Isaac Ngutuku. Nimefurahi sana, mbunge Majimbo Kalasinga ametusaidia cheki. Tunapeleka shule watoto wetu waendelee na masomo. Sisi tunafurahi sana, tunamuongezea tena miaka ingine mbele, aendelee kutuongoza ili watoto wetu waendelee kupata pesa kutoka kwake, ndiposa hata sisi kesho tukuwe na maisha mazuri.